Ati rukia Yesu, rukia, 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 rukia Yesu, rukia, sababu yu mwema, rukia. Ukimuuliza Yesu alikuambia murukie? Sasa tunauliza maandiko, wewe Yesu tukikupenda tunakurukia Kimasai. Nisaidie kitabu cha Mathayo, Matendo, nafikiri ni Yohana Injili 14:15.
14.
Sikiliza sasa.
Nzuri sana, inasema hivi katika Yohana 14:15.
Sasa sisi tunakosoa makosa ambayo watu wameaminishwa. Leo watu wameinua vitambaa kwa kanisa, wanapepea atipeperusha bendera ya Yesu kwa makanisa, na ni kitambaa ya makamasi, si ndio?
Kwa makanisa, Naam.
Atirukia Yesu, rukia. Hizo vitu zimeandikwa wapi? Soma hiyo andiko.
14:15 Yohana Mtakatifu inasema,
Angalia Yesu mwenyewe aseme. Soma.
mkinipenda
Yesu anasema mkinipenda Kumbe wale ambao wamempenda Yesu wanashika nini?
mtazishika amri zangu. Amri zake.
Lakini leo makanisani pastor anakuambia ukimpenda Yesu ruka nini?
Kimasai.
Ruka nini?
Kimasai.
Chezea nani?
Chezea Yesu.
Chezea nani?
Chezea Mwokozi.
Kama unapenda Yesu sema ye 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 ye. Kama unapenda Yesu ruka ruka Kimasai.
Kimasai.
Watu wanaruka.
Wanaruka.
Imeandikwa wapi? Nani aliwaambia mruke hivi? Kama si maneno ya pasta na shetani. Maana kwa Biblia Hakuna.
Hamna.
Angalia, Yesu alikuwa mwimbaji mzuri sana. Angalia. Lakini hakuna mahali alicheza. Natoa challenge na mapasta wananisikiliza. Natoa challenge. Kama kuna andiko yoyote Yesu aliwahi cheza katika nyumba ya ibada ama alipokuwa na wanafunzi wake katika Mount Olive, angalia kama aliwahi cheza. Aliwahi cheza kama vile mapasta leo wana katika dombolo kwa kanisa, si ndio? Ati dombolo ya Yesu, dombolo, si ndio?
Ati inaokoa.
Angalia.
Lingala ya
Leo wametungiwa paka nyimbo. Sikiliza. Ati imekuwa muda sasa baba sijakuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege maraga my blues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamka leo nikuimbie Lingala Yesu. Ati Lingala ya Yesu wangu inabariki. Ati Lingala ya Yesu wangu inaokoa. Sasa muulize, enda uulize huyo mwimbaji, Yesu ndiye anaokoa ama ni Lingala?
Hata yeye mwenyewe hajui.
Naona wanafanya vitu ambazo haziko kwa maandiko.
Amechanganyikiwa.
Sikiliza. Yesu anasema tukimpenda tunashika amri Na nimetoa ahadi na nimetoa challenge.
zake.
Andiko moja, mitume
walikatika kabisa.
si walikusanyika Hebu nisaidie kwanza Matendo ya Mitume 11 mstari wake ni wa 28, 26 anzia ndio nzuri. Sikiliza.
11:26 Matendo ya Mitume inasema,
tunapongojea tuone Yesu kama alikatika. Soma hiyo.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hao ni mitume, huyo ni Paulo na wenzake. Walipokutanika wakakutanika mpaka Antiokia.
Ikawa muda wa mwaka mzima,
Ikawa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa,
wakakusanyika pamoja na kanisa Walianza kukatika?
na kuwafundisha watu wengi. La hasha.
Imesema aje?
Na kuwafundisha watu wengi.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli wakipatana wanafundisha, Lakini wale wakipatana kwa nyumba ya ibada wanaanza kufanya nini?
wanafundishana. Kukatika dombolo
na kutoa vigelegele ya nani?
Eti vigelegele na shangwe.
Yani kwa baa wanakatika, kanisani wanafanya nini?
Wanakatika. Tari sana.
Andiko moja, angalia. Yesu alikatika, mitume wake walikatika, hata malaika mbinguni kama wanacheza, wakicheza. Wewe nisaidie, nafikiri ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sikiliza.
Ufunuo wa Yohana ngapi mwalimu wangu?
Twende mbinguni tuone malaika wanafanya nini.
Kweli.
Sikiliza.
Naam.
Angalia. Nafikiri ni 22:9, 22:9 ama 21:9. Angalia.
Wacha tuone.
Malaika mbinguni wanasujudia wakisema sifa zako e Mwenyezi, wanasujudia. Hebu angalia andiko vizuri. Sikiliza. Sasa nyinyi mnacheza kama nani? Na mlijifundisha kwa nini kucheza? Maana malaika hawachezi, Yesu hakucheza, manabii hawakucheza. Sasa nyinyi mlijifundisha kwa nani? Ama ni baa mlibadilisha baa ikawa kanisa? Maana kwa baa ndio wanacheza, si ndio?
wanacheza, Naam.
Angalia, kwa baa ndio wanacheza na watu ambao wametoka kwa ushindi.
Timu ya Gor Mahia wameenda kucheza na FC, si ndio?
Naam.
Wakirudi wamefurahi, wanasherehekea kwa sababu ya ushindi wao, Lakini kwa nyumba ya ibada hizo vituko zinafaa zikome nje, hazifai kuingia kwa nyumba ya nini?
Ushindi wao. Ya ibada.
Kwa nyumba ya ibada. Umepata hiyo andiko?
Nadhani ni 22:8 mwalimu wangu.
Hebu soma.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo.
Nami Yohana
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule.
nilipoyasikia na kuyaona, Nilianguka ili nisujudu mbele ya malaika ule.
Naye akaniambia, Angalia, usifanye hivi, Mimi ni mmoja wako, na wa ndugu zako manabii, na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Akasema nini? Angalia, usifanye hivi. mimi ni mmoja wako na wa ndugu zako Soma.
Msujudie Mungu.
Ati nini?
Msujudie Mungu.
Malaika hakumwambia cheza cheza.
La.
Cheza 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 cheza, ruka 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 Leo kwa nyumba za ibada wanafanya PE.
Cheza, ruka ruka.
Ulikuwa shule wewe? Ulikuwa shule?
Naam.
Ilikuwa ikifika break time. Hiyo ndio inaanza miaka ngapi? Miaka 4, miaka 5, 6. Ikifika break time mnafanyishwa PE. Break time inakuanga saa 4. Sikiliza, sijui siku hizi walibadilisha. Ilikuwa mnashikana, mnatengeneza sako, alafu mnaanza kufanya nini? Kuruka, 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 sako, kuruka, mnafanya fanya vituko vituko. Hizo vituko leo ndio ziko kanisani. Pastor anawafanyisha PE, anawafanyisha PE, ruka Kimasai, ruka Kimasai. Unapata mama ameruka, ameruka, angalia amechoka. Wengine wanalazimishwa mpaka wanaona aibu. Yaani wanaruka, wanaruka mbele ya watoto yao, naye watoto wanaruka. Hata mtoto anakushangaa na kuangalia, ala, tuko kwa nyumba ya ibada. Sikiliza, angalia, sikiliza, sikiliza. Kwa hivyo leo Ukristo ulivamiwa na mafundisho ya uongo yakaingia, dogma za uongo zikaingia, na watu hawana habari, watu wametulia na wakazoeshwa hizo. Sasa kutoa hiyo sumu yenye Wakristo walikunywa, kutoa hiyo bangi yenye Wakristo walivuta ya imani ya uongo, ndio kibarua. Maana walilewa na wakaifanya kuwa ni ya kweli. Sikiliza. Lakini Biblia ambayo wameshika mikononi mwao haisapoti wala haikubaliani na kile wanachokifanya. Unajua hivyo msomaji?
Kweli mwalimu wangu.
Kwa mfano, ati nini?
Kwa mfano
wanapoenda kwa ibada, si ndio?
Naam.
Baada ya kuimba, wameimba vizuri, alafu nasikia wanageuza gia, si ndio?
Naam.
Wanaanza kuimba hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwingine ila wewe tu. Pastor anaanza kusema, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako.
Ya shaka.
Sasa wakati anatayarisha watu waongee na Mungu wao, kuna kikundi kinaitwa kikundi cha ushers. Wao waongeange na Mungu wao. Wao wanaanza kuangalia leso ziko wapi, wanatafuta leso, wanajiandaa, kila mtu anachukua position yake. Alafu unaanza kusikia pastor anaanza kusema, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe.
Yes. Baba, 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 baba.
Roho wa Mungu shuka hapa tuombe.
Yakantara ya baba.
Roho wa Baba shuka hapa tuombe.
Yakantara ya baba bushi.
Roho wa Mungu shuka hapa tuombe.
Yandara
Roho wa Baba shuka hapa tuombe. Unaona watu wanaanza kulipuka pale. Rika baraka ya baraka shaba la mananasa karaba kanta fanta karia soda yote ni baba spray kakarakisa rika baya baraba shakarakada baraba.
Oh yes.
Sasa hiyo ni maombi aina gani? Nani mnaongelesha hivyo? Ni nani? Si hivyo ndio Wakristo wanafanya leo makanisani, si ndio?
Kabisa. Naam.
Alafu ukimuuliza pastor anaambia anaongea kwa ndimi, si ndio? Ati ni lugha ya malaika.
Uongo.
Mlijuaje ni ya malaika?
Naijulikani.
Wacha tuulize Yesu, ulipoambia wanafunzi wako waombe, Uliwaambia waombe kama vile Wakristo wa leo wanavyoomba, ama uliwaambia waombe haje? Nisaidie Mathayo 6 mstari wake ni wa 9. Ninapogojea andiko moja, pastor wa eneo hili natoa challenge, atoe andiko moja Yesu alicheza, na natoa challenge ya pili. Haya maswali nauliza na nauliza na nauliza tena nipate majibu. Sikiliza, soma andiko. Yesu anasema nini?
6:9 Mathayo inasema, basi ninyi salini hivi:
Yesu anawaambia salini hivi,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani Kama huko wapi?
Mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, Teremka. Teremka. Alafu milele
Amina.
Amemaliza ombi na ameambia wanafunzi waombe hivyo Kuna rika barakasha hapo?
kabisa, kabisa. Hamna.
Yesu amesema mkifika mahali mwanze kusema rika kaka bakaraka sabarakata shambara mananasa karaba. Amesema hivyo.
Uongo.
Sasa hii maombi ya sakaraba mliongeza, mlitoa wapi?
Alitoa Babeli.
Angalia. Alafu leo watakwambia unajua mtu mwenye anaongea hivyo amepokea Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwani kwa Biblia hakuna wenye walipokea Roho Mtakatifu? Situwaulize. Na wanapenda kutoa Matendo ya Mitume. Wanapenda kutoa Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. 2 mstari wake ni wa 4. Ndio nzuri. Sikiliza.
2:4 Matendo ya Mitume.
Sasa tunauliza wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu walipopokea Roho Mtakatifu waliongea lugha gani? Maana leo wanatetea lugha zao kwa hilo andiko. Sasa leo ndio imefika mwisho wenu. Tunauliza Biblia, waliongea kama nyinyi? Inaitwa the day of Pentecost. Siku ya Pentecost ilipofika, wanafunzi walikuwa mahali pamoja. Sikiliza, wakapokea Roho Mtakatifu, alafu wakanena kwa lugha. Nataka tuangalie hizo lugha, ni lugha ambazo zinaweza zikaeleweka ama zieleweki. Angalia, sikiliza, soma andiko
2:4, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Soma.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho alafu
Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
wakaanza kusema kwa lugha Walipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha Sasa leo pastor anatumia hiyo andiko, anakuambia tunaongea kwa lugha ya Mungu, tunaongea kwa lugha ya malaika.
nyingine. nyingine.
Oh yes. Rikabarabadakarabashatarabakara rakabarabasha.
Yakintiriba.
Wanasema hiyo ndio lugha na wanatumia andiko. Wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Nyingine.
Teremka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka. Endelea.
Na walikuwako Yerusalemu,
Lakini walipokuwa wanaongea lugha za lugha nyingine, kulikuwa na majirani Yerusalemu, kulikuwa na watu wa mataifa wataua chini ya mbingu, walikuwa wamewazunguka. Yerusalemu ilikuwa ni capital city wakati huo. Angalia, ilikuwa ni capital, ilikuwa ni jiji kama Nairobi. Kwa hivyo wakati tukio hilo la kumwagiwa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi, watu walikuwa wanawasikia. Sikiliza, watu walisema haje? Angalia, somo ya andiko.
Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Wayahudi wakikaa watu wataua, Teremka.
Basi sauti iliposikiwa makutano,
Sauti ya mkutano ya wanafunzi iliposikiwa, soma.
walikutanika, wakashikwa na fadhaa.
Watu wa mataifa wakasema, hiyo sauti inatoka wapi? Wakaenda wakapata kumbe ni wanafunzi wanaongea sauti kwa lugha nyingine.
Nyingine.
Sikiliza, alafu
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kumbe watu wa mataifa walisikia wanafunzi wanaongea lugha ya mataifa.
Mataifa.
Sikiliza.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, Tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana nini? Tazama, Hao wanafunzi wa Yesu si wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi
Sasa imekuwaje sisi watu wa mataifa
kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo
Imekuwaje sisi watu wa mataifa? Sikiliza, soma hapo vizuri. Imekuwaje sisi watu wa mataifa?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu
Imekuwaje sisi watu wa mataifa kusikia lugha yetu Tuliyozaliwa nayo?
tuliyozaliwa nayo?
Kwa hivyo wanafunzi waliongea lugha ambazo zinapatikana wapi?
Hapa duniani.
Waliongea lugha ambazo watu waliokuwa pale, watu wa kila taifa walipokuwa Yerusalemu walisikia lugha si ndio?
zao, Kabisa.
Kwa hivyo walipoongea lugha nyingine si rikarabakaraba, ni lugha ambayo si ya uzaliwaji wao, ni lugha ambayo Mungu aliwajalia waongee kwa ajili ya kwenda kuhubiri huko. Mungu aliwajalia. Sikiliza sasa, walipojaliwa waliongea lugha gani? Soma verse 9 hapo.
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia,
wakaongea Kiparithi, wakaongea Kiamedi, wakaongea Kielami, wakaongea Kimesopotamia, Uyahudi Kapadokia, Pontio,
Uyahudi na Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Misri, na pande za Libya
Soma. na watu wakao pande za Libya
na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, Kiarabu.
Soma. Wayahudi alafu wakaongea mpaka Kwa hivyo lugha ambazo walijaliwa ni lugha ambazo zinapatikana wapi?
Hapa duniani.
Sasa hii rika baraka, ni nani alizaliwa na hiyo lugha?
Uongo. Hamna.
Nani alizaliwa na hiyo?
Hakuna.
Ni nani?
Atirimayanda.
Kama mtu anasema ni lugha ya malaika, hakuja tutolee andiko, si ndio?
Kabisa.
Si wanasema ni ya malaika?
Naam.
Walijuaje ni ya malaika? Si Biblia ndio inavyotuambia?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Wakuja watutolee andiko. Kama hakuna, wajue wanafanya kitu cha si ndio?
uongo, Kabisa.
Nisaidie, nafikiri ni Wakorintho wa pili 14 mstari wake ni wa 10. Sikiliza. Angalia. Alafu nitakwambia hizo lugha ni za kina nani leo. Kwa hivyo watu leo wameingia kwa ibada ya bahari. Ibada ya bahari ndio ilikuwa ibada ya makelele, ibada ya lugha ambazo zijulikani. Ibada ya bahari ndio watu wako ndani yake na hawana habari. Soma andiko.
Ni Wakorintho wa kwanza, mwalimu wangu,
14 mstari wa 10. Sikiliza.
Aha, Wakorintho wa kwanza 14:10 nasema hivi.
Sikiliza Biblia inasema, yamkini
yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
ziko sauti za namna nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
Kumbe sauti zote za duniani ziko na Ziko na Si ndio?
maana. maana. Kabisa.
Yamkini ziko sauti nyingi duniani, lakini zote ziko Soma.
na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
basi sasa tusipojua maana hiyo sauti,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye.
Na sauti ya kanisani leo yenye wanaomba rikarabarabaga inajulikana?
La.
Kwa hivyo wale wanaosikia maandiko yanasema ni
wajinga kwa hiyo sauti.
Hivyo tu. Soma 22 hapo.
22 inasema hivi.
Twende.
Basi hizi lugha ni ishara,
basi hizo lugha ambazo zinafaa zinaenda kwa kanisa ni ishara,
si kwa waaminio, bali kwa wasioamini.
si kwa waaminio, Soma.
Bali kwa wasioamini.
bali Soma 24.
24 nzuri inasema hivi.
Soma.
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini,
lakini wote wakihutubu, kisha kukaingia na mtu asiye Nataka kuenda kwenye point, nafikiri ni 27.
amini.
Sikiliza.
Aha, inasema hivi.
Wakati kanisa limekutanika kama vile wanakutanikanga siku ya Sunday.
26 nzuri inasema, Basi ndugu, imekuwaje?
Soma. Basi ndugu, imekuwaje?
Mkutanapo pamoja,
wakati tumekutanika hiyo Sunday worship, si ndio?
Kabisa.
Tumekutanika, twende.
Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho,
kila mmoja ako na wimbo, kila mmoja ako na fundisho, kila mmoja ako na ufunuo, mwingine ako na lugha, Mwingine anajua kutafsiri.
ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Kwa hivyo mambo yanayotendeka kwa kanisa yanafaa yatendeke kwa kusudi la kujenga nini?
Kanisa.
Twende.
Kama mtu akinena kwa lugha.
Sasa mtu akinena kwa lugha, sikia principle ya Biblia vile Mungu anasema. Kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili, Wawili au watatu.
wanene wangapi? Wanaonena lugha kwa kanisa wanafaa wanene wangapi?
Wawili watatu.
au Leo
ni zaidi ya hao.
Leo si ni kanisa mzima Biblia inasema nini?
kabisa.
Wawili Leo Kanisa mzima.
au watatu. ni zaidi.
Sema kanisa mzima.
Kanisa yote.
Biblia inasema ni wangapi?
Wawili watatu.
au Leo Biblia au Leo
kanisa yote. Wawili watatu. kanisa yote.
Hatari sana.
Alafu naona mtu anasema wewe acha kui. Sasa kama mngefanya kile ambacho kimeandikwa tungekuwa tunawaingilia.
La.
Si ni Biblia inawaingilia?
Kabisa.
Biblia inawakosoa, si ndio?
Naam.
Endelea na hiyo andiko uone vile Mungu anasema.
Inazidi kusema, Si zaidi.
Twende. Hawafai kupita watatu. Soma.
Tena.
Tena.
Zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu. Yaani huyu akiongea kwa lugha anaongea na nyamaza, mwingine anaongea, watatu pia anaongea.
Anaongea.
Si ati wanaongea wote kwa pamoja, lakini kwa kanisa wanaongea wote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Hata hujui ni nani anaomba. Sikiliza, malizia.
Na mmoja na afasiri.
Na mmoja Kumbe hizo lugha ambazo kanisa inafaa iongee, wawili hao ama watatu hao, lazima kuwe na mwenye nafasi Maana kile ambacho kinafaa kiongewe ndani ya kanisa kinafaa kijenge washiriki.
anafasiri. Washiriki.
Kwa hivyo lazima watafsiriwe ili waweze kuelewa, wajenge, Sasa hii yenyu nani inatafsiringi?
wajengeke. Hakuna.
Ni nani? Leo ukiambia pastor ulisema makatana yato yakatana mayato zi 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 yakatamana yato, muulize maana yake ni nini, nitafsirie pastor, atakwambia naona kijana uko na pepo, uko na pepo ya maswali, toka hapo. Pepo ya maswali tunakemea.
Tunakemea roho ya upingamizi, shindwe.
Uko na roho ya upingamizi, toka hapo, Mpelekee andiko, mwambie lugha za kanisa yetu ndio hii ya Biblia, ama hii yenu mlitoa wapi?
shindwe kabisa.
Sikiliza. Angalia, angalia. Leo watu wamedanganyika. Angalia. Usifikirie ya kwamba mvuta bangi atapoteza washirika wa kanisa. Usifikirie ya kwamba wezi ndio watapoteza watu wa kanisa. Hapana, ni wachungaji, maana wameacha kweli. Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Sikiliza, Mungu aliwaona wachungaji wa leo hawainui kweli. Shetani amewapatia ajenda ya kuinua uongo duniani. Leo wachungaji wanaongozwa na tumbo zao. Mchungaji leo amefungua kanisa si kwa sababu ahubirie watu ukweli, ni kwa sababu wao ukiingia mwingine aingie, mnakuwa stock, anahesabu sadaka 50 imeingia, 100 imeingia, 200, 300, anahesabu stock. Kama ingekuwa ni ukweli, makanisa haya yanafunguliwa kwa sababu ya ukweli, tungekuwa na kanisa moja duniani. Na kama tungekuwa na branches za makanisa, makanisa hayo yote yangekuwa yanafundisha kitu moja. Lakini kwa sababu makanisa yaliyoko duniani yanafundisha uongo na yahubiri ukweli, ndio naona leo Legio Maria wako kivyao na imani yao. Deliverance pastor wao wako huko naye anawatetea kivyao, hataki waende kwingine, maana hiyo ni sadaka. SDA nao wako huko kivyao. Hautaona pastor wa Legio Maria ameenda kuhubiria SDA na wanajiita Wakristo. Hautaona Haori ameenda kuhubiria Katoliki. Lakini wote wanajiita nani?
Wakristo.
Wakristo. Sasa ni Wakristo wa aina gani? Ni Wakristo wa aina gani?
Wakristo bandia.
Na kwa nini huwezi enda kwa kanisa ingine? Unasikia anasema, mwingine anasema mimi ni wa Haori, mwingine anasema mimi ni wa Ezekiel. Si hivyo ndio Wakristo wanasema?
Mimi ni wa Mackenzie.
Ukiguza Mackenzie wake mtakosana. Ukiguza Aori mtakosana. Kwa nini?
Kimungu.
Kwani Aori ndiye alileta kweli ndio kasirike?
Hakuna.
Sikiliza. Kwani ni Mackenzie alileta kweli ndiye akiongelewa na kasirika?
Hamna.
Tunafaa tuangalie Kristo aliyeleta ukweli. Kwa hivyo kama nikisema Mackenzie amekosea hapa, inafaa kuja useme hapana, umedanganya. Mackenzie alisoma hapa na hapa na alifuata hiki na hiki. Haufai kukasirika.
Kukasirika.
Maana alikwambia neno la Mungu linajadiliwa kwa makasiriko.
Eti mwalimu wangu.
Sikiliza. Angalia. Nimekupa andiko gani?
Umenipa 56.
Soma hiyo andiko.
Inasema hivi:
kama Wakristo hawatachunga watapotezwa, watapotezwa. Hey. Nawaambia na mapema. Wewe unacheka waliokufa Shakahola, labda kuna Shakahola yako nyingine yenye hujui kwa njia nyingine. Soma andiko.
56 Yeremia inasema, Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Twende. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao, Wachungaji wao
Ati nani?
Ni wavuta bangi.
Wachungaji wao.
Kumbe hao watu waliopotea wako na nani?
Na wachungaji.
Wako na nani?
Wachungaji.
Mungu anasema wako salama.
La hasha.
Anasema haje?
Wachungaji wao.
Mungu anasema wako salama.
La hasha.
Anasema wamepotea.
Wamepotea.
Ati watu wangu wamefanya nini?
Wamepotea.
Na hao waliopotea wako na nani?
Wako na wachungaji.
Wachungaji wao wamefanya nini?
Wamewapoteza.
Kumbe wenye wanapoteza watu kipindi cha mwisho ni akina nani?
Ni wachungaji.
Ni akina nani?
Ni wachungaji.
Alafu nasema, hey, usiseme hii, usiseme hii, wacha kusema hii, tutasema.
Ati mwalimu wangu mmoja akaniambia, wewe unaongea vibaya kuhusu wachungaji, utapigwa radi na Mungu. Nikamwambia sasa hivi.
Hata wa Mackenzie, unajua tulianza kuonya wafuasi wa Mackenzie kuanzia 2017.
Zamani sana.
Wewe uingie kwa mtandao. Ingia kwa mtandao, uandike tu Mackenzie achunguzwe. Ukiandika hivyo utaona mmoja wetu jamaa mrefu hivi alianza kuonya watu na kuchunguza mafundisho ya Mackenzie. Akaanza kuambia watu huyu jamaa atawapoteza. Angalia, tulitusiwa, wafuasi wa Mackenzie walitutusi 2017, walituambia mbona mnaingilia mchungaji wetu, wakatuambia mtakufa, si ndio? Ni nani walikufa saa hii?
Si ni wao.
Si ni wao, sisi tuko hai.
Msiba.
Kama wangetusikiliza, angalia, Sisi kwanza hatuna shida na Mackenzie, lakini tuko na shida na kile ambacho alikuwa anaaminisha Sisi tuko na shida na mafundisho, lakini hatuna shida na mshirika yoyote, hakuna.
wangekuwa hai. watu. na mafundisho,
Shida ni mafundisho. Mafundisho yale ambayo yanatoka kwenye hiki kikombe, kikombe ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke amedanganya watu. Nisaidie Ufunuo 2 mstari wake ni wa 20. Sikiliza. Watu wote ambao hawako kwenye ukweli, sikiliza. Watu wote ambao hawako kwenye ukweli wameingiza mdomo hapa. Sikiliza. Wameingiza mdomo kwenye hiki kikombe ya huyu mwanamke kahaba. Huyu anaitwa kama mwanamke Jezebeli. Kanisa la mwisho, kanisa la uongo la kipindi cha mwisho. Mafundisho yote yeye amefungua shule za theology, anafundisha wachungaji. Sikiliza, na Biblia ilimuona. Soma andiko
2:20 Ufunuo wa Yesu Kristo unasema, lakini nina neno juu yako.
Mungu anasema lakini nina neno juu ya wewe, wewe mwanamke. Mungu anasema hivi. Soma.
Ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
ya kwamba Kwa hivyo kuna watu wameshikamana, wamemrudia mwanamke Mwanamke Yezebeli.
Yezebeli kahaba.
Sikiliza, soma.
Yeye ajiitaye nabii,
yeye anajiita nabii, maana anafundisha watu wa Mungu. Sikiliza, twende.
Na kuwafundisha watumishi wangu.
Si amefungua mashule za theology?
Kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Anafungua alafu anafundisha Amejiita nani?
watu.
Nabii, si ndio?
Kabisa.
Soma.
Anawapotosha, anawafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Kumbe anapoteza nani?
Watumishi wa Mungu.
Kumbe mafundisho yake ni ya kupotea, ni ya kupotea, Endelea.
ya kupoteza, ya kupoteza. Ili wazini,
ili wazini naye
na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Kumbe huyu mafundisho yake ni ya sanamu na uasherati wa uchafu Kwa hivyo hapa hakuna mafundisho ya kweli.
wake.
Sikiliza, angalia, soma andiko.
Inazidi kusema 20.
Alafu naomba usaidiwe Mrangire, twende haraka maana mioto yangu naona inapungua na tuko gia namba 2. Mrangire, ingia hapo. Sikiliza.
Nipewe nuru mwalimu.
Angalia.
Nipewe nuru kidogo.
Acha kusaidie tu, utulie kidogo. Huyu mwanamke huyu ndio mwanzilishi wa uongo duniani, na huyu apendi kweli ya Mungu. Huyu ndiye amefungua shule za theology. Leo mapasta ili wakuwe mapasta wa makanisa, angalia, lazima waende shule za theology, wapewe certificate ya theology. Sikiliza, kana kwamba Mungu anafundisha watu ukweli wake na akili za wanadamu. Angalia, ni nani aliwahi enda shule za theology ili akuje akuwe mchungaji kwenye Biblia? Ni nani?
Hamna.
Watu wa Mungu kama kina Nabii Elia, kina Nabii Yeremia, Mungu anasema nalikujua toka tumboni, na Roho wa Mungu aliwafundisha. Angalia, hata zamani, kabla watu hawajaasi, sikiliza, kabla watu hawajatoka kwenye misingi ya kweli, angalia, walikuwa kanisa lilikuwa linaona huyu kijana huyu ni mhubiri huyu, wanaanza kumlea.
Wanamwombea kwenye hiyo karama, anakuja anakuwa mchungaji. Lakini leo mtu amesoma shule, alafu kenye alikuwa anasomea anaona kimegonga mwamba, anasema sasa nifanye nini? Anasema wacha niende na plan B. Anasema wacha niende nisomee upasta. Si ndio? Si leo ndio anafanya hivyo Wacha nisomee nini?
kabisa. Upasta.
Kwa hivyo amejituma, si Mungu amemtuma.
Kweli.
Leo kuna wachungaji wengi waliojituma, si Mungu amewatuma. Sikiliza. Sasa leo wanajituma na certificate yenye wamesomeshwa na huyu mwanamke. Weka huyo mwanamke, wewe ulienda wapi? Sikiliza. Tuko kwa huyu mwanamke ambaye amedanganya raia, amedanganya mataifa. Sikiliza. Huyu mwanamke maandiko anasema, Mungu anasema kwenye maandiko, anasema watu wamemrudia huyu mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii na kufundisha watu wa Mungu, lakini mafundisho yake ni ya uongo. Malizia hiyo andiko.
21 inasema, nami nimempa muda ili atubu,
Twende. Lakini Mungu amepatia huyu mwanamke muda ili atubu. Soma.
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Lakini huyu hataki kutubia uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, Mungu anasema nitamtupa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye,
na tumeona raia wamezini na wafalme wa nchi wamezini na Kwa hivyo wanaozini pamoja naye wakati anatupa kwenye kitanda.
naye, naye.
Soma.
Wapate dhiki kubwa,
Wangojee dhiki kubwa. Soma.
wasiotubia matendo yake
Kwa hivyo watu lazima watubie matendo ili wasije wakahukumiwa pamoja na huyu mwanamke, si ndio?
yao mwanamke kabisa,
Mwanamke anasimamia kanisa hili, ni kanisa la uongo.
La uongo.
Endelea.
Inazidi kusema katika 23, nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Twende. Watoto wake lazima wauawe. Soma.
na makanisa yote.
Kumbe sio watoto tena, ni nini?
Ni makanisa.
Kumbe sio watoto tena, ni nini?
Ni makanisa.
Ati nini?
Ni makanisa.
Ati na nini?
Na makanisa yote.
Kwa hivyo Mungu anaongea habari akitumia mifano, akiongea habari za makanisa, habari za nini?
Makanisa, Za makanisa kabisa.
Si ndio? Kwa hivyo haufai kuwa hapa, haufai kuwa hapa. Sikiliza, anajiita mwanamke kahaba. Sasa Wakristo wamenaswa hapa. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, tuteremke. Angalia, huyu mwanamke ako na kikombe, lakini kwenye kipaji cha uso wake ako na jina la siri limeandikwa Babeli mama wa makahaba. Babeli mama wa makahaba. Yaani mafundisho yake ni ya Kibabeli. Babeli ya kwanza ilianzishwa na Nimrod. Wakati unaposoma kitabu cha Mwanzo, Babeli ya kwanza 11, ukisoma Mwanzo, sikiliza. Babeli ya kwanza ilisababisha Mungu akakasirika na dunia, lugha zikatokea tofauti tofauti. Hapo ni mwanzo watu walikuwa wanaongea lugha moja, watu walikuwa wanaelewana, lakini Babeli ya Nimrod ambaye alijenga mnara the tower ili amfikie Mungu ilisababisha lugha zikapatikana leo. Leo ikapatikana Wameru, Wazungu, Wakamba, lakini haikuwa mpango wa Mungu agawanishe watu wakuwe na lugha tofauti, haikuwa mpango wa Mungu. Lakini Babeli ilipoingia machafuko, sikiliza, Mungu akasema ili hii machafuko yao isiendelee, wacha niwapatie lugha tofauti tofauti ili wasielewane. Babeli ya kwanza. Babeli ya pili ni ya mfalme Nebukadneza. Aliwachukua baadhi ya wana wa Israeli akawapeleka katika nchi yake, akachukua na baadhi ya vyombo vitakatifu vya ibada akapeleka katika nchi ya Shinari. Sikiliza, alipokuwa pale akatengeneza sanamu kubwa, akaambia watu wainamie hiyo sanamu. Watu wa Mungu wakakataa, waliokuwa wametekwa mateka kule. Sikiliza sasa, Babeli ya mwisho, angalia Babeli yetu ndio hii, na inaitwa spiritual Babylon. Spiritual Babylon. Hii ndio hatari, hii ndio hatari kupindukia. Hii SDA wamenaswa na hii. Usikuwe na haraka, nitakuonyesha wamenaswaje. Makanisa zote wamenaswa na hii. Soma hiyo andiko kwanza, sikiliza.
17:1 Ufunuo inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Teremka. Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akisema nini?
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
Njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye.
Watu waliozini naye wa kwanza ni akina nani?
Ni wafalme wa dunia.
Na unajua shetani ni mjanja, ili ashike raia anatangulianga na wafalme, presidents, the kings of the earth.
Anawashika kwanza, maana anajua akishika wafalme ajenda zake Zitapita katika mataifa.
Zitapita.
Sikiliza, akashika wafalme wa nchi, hata Uhuru, hata Ruto
Ameshikwa.
Akisikia hii system ananyamaza, anakimya. Wanaongozwa na hii system. Sikiliza. Alafu hii speaker sijui mta-adjust kidogo, maana inapiga kelele, ikae kama vile ilivyokuwa imekaa. Sikiliza. Wafalme wa nchi wamenaswa naye. Sikiliza. Endelea.
Nao wakao katika nchi
Hata raia nao, raia wamefanya nini?
Wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Rudisha huyo mwanamke. Sikiliza. Wameleo, sio mwanamke alikuwa na kikombe, si ndio?
Kweli.
Alikuwa na kikombe. Kwa hivyo umepindua sana. Niangalie tu kidogo, rudisha kidogo. Sikiliza. Kikombe hiki kinalewesha raia, raia wa dunia. Sikiliza. Wafalme wamezini naye, wamefanya agenda, wameingia kwa mkataba, wamefanya handshake, wamekubaliana. Sikiliza, wafalme wote duniani, ajenda zote zinatoka hapa. Hapo iko sawa, zinatoka hapa. Sikiliza, angalia, corona ilitoka hapa. Angalia mipango yote ya dunia, huyu ndiye anapanga, huyu ndiye anapanga. Angalia, ndio naona wakati wa corona Uhuru alisema nimewaombea, nimewaombea mfungue kazi mpaka saa 12. Maana sheria ya corona ilikuwa inasema hakuna kufungua
kazi.
Lakini Ruto akawaombea akawaambia hapana, wacha hao watu wafanye kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 12 Swali, alikuwa anatuombea kwa nani?
jioni.
Na yeye ndio rais wa nchi. Ukiwa rais wa nchi haufai kupigia mtu yoyote magoti. Hata kiongozi wa wanajeshi hafai kupigia mtu si ndio?
magoti, Kweli.
Lakini wakati statement kama hiyo inapotamka kwa sheria inafaa huyo jamaa resign, awache upresident. Sikiliza. Sikiliza. Akasema nimewaombea, Aliwaombea kwa huyu.
nimewaombea.
Watu wengi hawakusikiliza hiyo statement. Sikiliza. Corona ilitoka hapa. Magufuli alikataana na sheria ya corona. Ako wapi?
Kaburini.
Si akiwa hai nchi yake kulikuwa na mask akiwa hai?
La.
Alikubaliana na corona?
Hapana.
Si alipima paipai, akapima mbuzi.
Naam.
Akaona corona hii Akasema hao wazungu wanatuletea ujinga, si ndio?
haipo. Wanatucheza akili.
Wakaambia Uhuru, enda ongea na brother yako. Akaenda akaongea na yeye, lakini Magufuli anapenda haki, alikataa. Kidogo kidogo nasikia ati alikuwa na ugonjwa wa moyo ameenda. Kwani wakati wa corona ndiye alikuwa na hiyo ugonjwa? Huko nyuma hatukuwa tunajua. Walimuondoa na hao ndio walimuondoa mpaka Gaddafi, huyu mwanamke mnyama, sikiliza, mnyama na mwanamke ndio wanaongoza dunia ya leo.
Gaddafi.
Church and state, kanisa na falme. Church and state, kanisa la uongo na falme wa nne, mfalme wa nne. Danieli 7, sikiliza. Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Angalia, tuliweza kujifundisha tukaona ya kwamba Danieli alipewa ndoto ya wanyama wakubwa walio wanne, na wanyama hao wote wanne walisimamia nini? Hebu soma kwanza 17 alafu twende 23. Soma hiyo.
7:17 Danieli inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne,
Na iseme, Mungu akamwambia wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne watakao The four kingdoms ambao wanatokea duniani, ambao wanafaa wa rule dunia.
tokea duniani.
Wakishamaliza kurule, Yesu anarudi. Sikiliza, tukaona tuko chini ya mnyama wa kwanza, wala tuko chini ya mnyama wa pili, wala tuko chini ya mnyama wa tatu, bali tuko kwa mnyama wa nne. Huyu mnyama wa nne. 23 hapo, soma.
Inasema, Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Twende. Akanena hivi, huyu mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya nini?
Ya dunia.
The fourth kingdom duniani ndio huu. Sikiliza, lakini ufalme huu utaleta madhara gani? Endelea.
Utakaokuwa mbali na falme zile zote.
Ufalme huu utakuwa mbali na falme zingine zote,
na utakula dunia yote.
Ati nini?
Na utakula dunia yote.
Kumbe ufalme huu ukiinuka utakula Hata Kenya imekulwa.
dunia yote.
Angalia. Lazima huyu mfalme ahakikishe amewakusanya wafalme na ametumia mwanamke kwa kukusanya wafalme Ametumia kikombe chake kukusanya raia nao.
wote, wote.
Sikiliza, angalia. Sikiliza, soma, malizia hiyo andiko.
Na kuikanyaga,
atakanyaga dunia.
Na kuivunja vipande vipande.
Huyu ndiye aligawa dunia into maps.
Ndio maana ya kuigawa dunia kwa vipande Biblia imetumia neno hata ikanyaga dunia kwa vipande vipande, si ndio?
Vipande. Kabisa.
Sikiliza, ameigawa dunia huyu, divide and rule. Yeye anawagawa alafu anawaongoza.
Anawaongoza.
Alafu kuna Mkristo ako hapa anasema niko ndani ya Yesu naburudika, na ajui historia ya Biblia, ajui dunia inaishia wapi. Tunaposoma hizi vitu, angalia, kuna mtu anashangaa, ala, kumbe Mungu alikuwa amesema scramble and petition, kumbe ilikuwa kwa Biblia.
Kweli.
Unajua anasomanga shule scramble and petition, lakini kwa Biblia pia kuna scramble and Si Mungu amesema ataigawa dunia kwa vipande Hiyo ndio scramble and petition, kama una habari.
Naam. Petition. vipande.
The fourth kingdom Mungu alikuwa ametabiri ndani ya Biblia, ndio itafanya hiyo kazi. Soma andiko.
Inazidi kusema na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10.
na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo Kwa hivyo pembe ilisimamia pia wafalme ambao wataondoka katika ufalme huo, si ndio?
10 huo, Kabisa.
Aya, soma 25. Sikiliza.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Lakini mfalme huyo atanena kinyume chake atanena kinyume chake Kwa hivyo hatakubaliana na ukweli wa Mungu aliye Kwa hivyo Mungu akisema ukweli, yeye atakuja na atanena kinyume chake aliye si ndio?
aliye juu, aliye juu. juu. uongo, juu, Kabisa.
Kwa hivyo mafundisho yake yenye yako hapa ni kinyume na nani?
Na Mungu aliye juu.
Ndio unaona tunaonya watu wasikubaliane na mafundisho ya maana yameletwa na huyu Wana wenyewe Sikiliza.
uongo, mwanamke. wananyweshwa.
Na wengi wamelewa na hawana habari. Sikiliza. Angalia. Atanena kinyume chake aliye juu. Malizia hiyo andiko. Sikiliza.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake.
naye Juzi tuliweza kuona vile ambavyo alidhoofisha watakatifu Aliwadhoofisha watakatifu Malizia.
wake. wake. Aliye juu.
Alafu
naye ataazimu kubadili majira.
Sasa huyu mnyama ni wa ajabu sana. Sikiliza. Kitu ya kwanza amebadilisha majira na sheria.
Na sheria.
Kitu kingine ananena kinyume na aliye Amedhoofisha watakatifu wa nani?
juu. Wa Mungu aliye juu.
Huyu mnyama amefanya mambo manne ya ajabu. Mambo manne ya ajabu. Sikiliza. Amebadilisha sheria na majira, na pia ananena kinyume chake aliye juu. Msitarajie ukweli kutoka kwa hii kanisa. Angalia, kwa hii kanisa na tunaitambua sahi. Usitarajie ukweli kutoka hapo. Sikiliza. Angalia. Wewe unajua majira mlibadilishiwa na hamna habari. Saa hii ni saa ngapi msomaji?
Saa hizi mwalimu wangu Saa 1:11.
ni saa ngapi? Saa moja kumi Saa 1 na dakika 11, si ndio?
na moja. Kabisa.
Imeandika hapo ni moja ama ni ngapi?
7.
Lakini mnasema ni saa ngapi?
Saa 1.
Lakini imeandika ngapi?
7.
Ni shule gani ulisoma? Msomaji. Ni shule gani wewe ulisoma 7 is same as 1?
Uongo hakuna.
Leo mwalimu akuja afundisha watu hivyo. Si atatafutwa na mkuu wa education?
Afutwe kazi.
Si atafutwa kazi? Sio shule litafungwa?
Naam.
Maana inafundisha watoto Lakini mbona kwa masaa muulizangi?
uongo.
Maana mfalme wa nchi, wa dunia, the fourth kingdom, ndiye ameamua hivyo. Na huyu akiamua hata mkohoe hakuna kitu mtafanya. Huyu akiamua rais hawezi wakafanya jambo. Huyu ikiandika 8 mnasema ni saa ngapi?
Saa 2.
Alafu kuna mtu mwingine anakuambia unajua saa yangu naangalia kwa kizungu. Mimi ni Mwingereza. It is 8 8 o'clock. 8 8 o'clock, si ndio?
Kweli.
Imeandika 8, si ndio?
Naam.
Sawa, tukubali kwa kizungu, si ndio?
Naam.
Sasa mimi nataka nikupatie kwa Kiswahili. Na nataka tufanye exchange. Si wewe unasema saa 2 ni 8?
Naam.
Sasa mimi nakuja na Kiswahili. Saa 2 nafaa kuwe Iandike 2, si ndio?
mbili. Naam.
Haya. Nikupatie ngiri zangu 2. Twende kwa chief tuandikishane. Ngiri zangu ngapi?
2.
2. Alafu nirudishie kwa kizungu. Inafaa nirudishie ngapi?
8.
Ngiri 8. Nani atakubali? Twende kwa chief sai.
Amna.
Si anasema anahesabu kwa kizungu. Na mbili yake ni 8.
Kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Si twende tuandikishane kwa chief, nikupatie 2 kwa Kiswahili.
Naam.
Unirudishie kwa Kiingereza. Inafaa urudishe ngapi?
8.
Nani atakubali?
Hakuna.
Angalia. Sikiliza. Kwa hiyo system ya Antichrist, angalia, liko duniani na watu hawana habari. Angalia, usikubali kukaa tu bila kujua neno la Mungu. Angalia, usikubali. Angalia. Sikiliza.
Angalia, unabii wa Biblia ni taa ambayo inafaa tuongoze. Mungu alitabiri mambo yanayotendeka duniani na watu hawana habari. Watu hawana habari. Mnyama huyu atabadilisha sheria na majira. Majira mlibadilishiwa. Ana majira ya huyu yanaanza saa 6 ya usiku. Lakini siku ya Mungu inaanza saa ngapi? Situulize Biblia.
Kabisa.
Nisaidie Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Angalia.
1:5 Mwanzo inasema hivi.
Uone vile watu walielewa mafundisho yake. Sikiliza. Uone vile watu wamelewa mafundisho ya huyu mwanamke na huyu mnyama, wanafata, wako nyuma wote. Kwa masaa tumeona si ndio?
wamefuata, Kabisa.
Sikiliza, soma hiyo kitabu tuulize siku.
1:5 Mwanzo.
Maana lazima abadilishe Tuone kama alibadilisha.
majira.
Soma hiyo.
1:5 Mwanzo inasema, Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku, Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Twende. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. ikawa jioni, ikawa asubuhi, Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza Inaanza Lakini ya huyu inaanza saa 6 ya usiku.
jioni. jioni. Usiku.
Si mnarukanga mwaka saa 6?
Kweli.
Lakini siku ya Mungu inaanza nini?
Jioni.
Jioni. Angalia. Wakati jua inaanguka, imefunga siku nyingine na siku nyingine Lakini huyu aka extend 6 hours ahead.
imeanza.
Sikiliza, akaongeza masaa ngapi?
6.
6. Lakini ya Mungu inaisha wakati jua inaanguka. Jua ikianguka twa, siku imeisha.
Sasa leo tuko Ijumaa mwalimu.
Tayari ingine imefanya nini?
Imeingia.
Imeingia. Sikiliza. Nisaidie mstari wa 14 hapo. Angalia. Mungu aliweka mianga. Aliweka mianga mbinguni, stars, moon and sun. Tuzitumie kwa ajili ya kuangalia muda na majira. Sikiliza. Angalia mwezi, ndio unaona mwezi unaanza ukiwa kidogo, si ndio?
Kweli.
Alafu unamalizia ukiwa mkubwa.
Mkubwa.
Tunafaa tunahesabu kutumia mwezi. Sikiliza, kalenda ya ukweli ya Mungu ndio hii. Aya, jua naye kazi yake ni gani? Usome andiko.
1:14 Mwanzo inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu,
Soma. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu,
ili itenge kati ya mchana na usiku,
ili itenge kati ya mchana na nini?
Na usiku.
Kwa hivyo mwanga ambao ni mkubwa, si ni jua?
Kabisa.
Unafaa utenge mchana na nini?
Na usiku.
Kwa hivyo mwanga mkubwa ukianguka, tayari tumeingia usiku.
Usiku.
Na siku nyingine Nyingine Maana siku ya Mungu inaanza jioni.
imeanza. imeisha.
Haianzangi saa 6. Leo Wakristo unawapata makanisani saa 6 wanaangalia saa, saa 5 na 55 wanaendelea kuimba, wanaendelea kukatika, si ndio? Wanasema dakika 5, ikifika dakika 2, dakika 2 unaona watu wanajitayarisha kupiga vigelegele. Wewe mnasherehekea siku ya mpiga Kristo, weka huyo mwanamke. Leo walinaswa na mafundisho ya mpiga Kristo. Huyu. Sikiliza. Angalia. Huyu, nisaidie Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Angalia. Mnyama wa nne huyu. Sisi tuko hapa. Tunafaa tuogope sana kwenye kizazi chetu. Maana huyu ataleta mafundisho ya kuonekana hivi hivi. Wale ambao hawasomi maandiko hawatajua kama wamedanganyika. Si ulikuwa unaruka saa 6 ya usiku, ulikuwa unajua ni uongo, ulikuwa unajua ni masaa ya huyu. Sikiliza huyu, angalia, soma andiko
13:1 Ufunuo inasema, Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Twende. Nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10, na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Kwa hivyo huyu mnyama ako na majina ako na majina ako na majina ako na majina Tuulize, amekufuru aje?
ya makufuru, ya makufuru, ya makufuru, ya makufuru.
Si ndio?
Naam.
Nini maana ya kukufuru? Kwa hivyo tumepewa hint ili tumuelewe huyu mnyama ni nani. Tunaangalia makufuru, maana kuna majina ya makufuru, si ndio?
Makufuru, makufuru, Kabisa.
Tuulize Biblia, kukufuru ni nini? Nisaidie Marko 2 mstari wake ni wa 7. Sikiliza. Angalia, angalia. Watu wote ambao hawatasoma kitabu cha Ufunuo, hawatasoma habari za hawa wanyama, sikiliza, watapotea na watadanganyika na mtapelekwa Shakahola tena. Sikiliza, nawaambia na ukweli. Yule ambaye atasoma hii ujumbe ataelewa na akamate, hawezi danganyika.
Ataelewa historia ya dunia, ataelewa tuko wapi na ataelewa anafaa afanye nini. Sikiliza, soma hiyo andiko.
2:7 Marko inasema, mbona huyu anasema hivi?
Twende. Tunaangalia makufuru ya huyu mnyama, tunataka tumshike huyu mnyama ni nani, si ndio?
Kabisa.
Tumeambiwa kuna jina ya makufuru, Tunauliza Biblia, makufuru ni nini?
Makufuru.
Soma hiyo andiko.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Ati Soma.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi?
Alafu mara nyingine uangalie katekisimu, ni nani awezaye kusamea Soma.
dhambi? Aha, nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Ni nani?
Ndiye Mungu.
Kwa hivyo mtu ambaye anafaa samehe dhambi ni nani?
Ni Mungu.
Lakini mwanadamu akisamea dhambi inakuwa makufuru.
Makufuru.
Na hii system tunaona iko na majina ya nini?
Makufuru.
Kwa hivyo hii system imechukua nafasi ya kusamea watu nini?
Dhambi.
Si tuitafute ulimwenguni ni system gani? Si ndio?
Kabisa. Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Soma katekisimu kurasa wake wa 50 na ngapi? 53.
53.
Tunasoma, tunaitafuta hiyo system. Makufuru ya kwanza, angalia nikushtue na ufunge mshipi. Tumefika gia namba 3. Soma hiyo.
Haya, inasema hivi.
Twende.
Padre ni nani?
Sasa tunasoma kitabu kinaitwa Catechism ya maswali inayotokana na kanisa
na majibu Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Wanauliza padri ni nani? Twende.
Padre ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu,
Padri ni mwanaume Padri ni mwanaume anayeshiriki kazi ya askofu,
na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili.
Lakini nimewahi ona akihubiri?
Hakuna.
Anakuanga na crusade?
Hakuna.
Lakini amepewa uwezo na Kristo ahubiri nini?
Injili.
Soma.
Kusamehe dhambi.
Ati nini?
Kusamehe dhambi.
Ati nini?
Kusamehe dhambi.
Kwa hivyo catechism imepea mamlaka padri asamee nini?
Dhambi.
Padri asamee nini?
Dhambi.
Padri wanakuwa kwa kanisa gani?
Katoliki.
Si ni Katoliki?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si leo kuna mafadha? Si ndio?
Naam.
Mnaendanga kwao, mnawaambia father, nilifanya makosa, naomba unisamee. Na muonani na yeye anakuchungulia kwa dirisha, umekuja kufanya nini hapa wewe? We, nimefanya makosa, naomba unisamee, naomba uniombee msamaha. Kwa hivyo makufuru ya kwanza yanapatikana ndani ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
Sikiliza, angalia makufuru ya pili, na nitarudi kwa hiyo ya kwanza. Sikiliza makufuru ya pili, Yohana 17, ni 11:17. Angalia, maana alikuwa na majina ya makufuru, ako na makufuru mengi. Tunaangalia tu makufuru mbili, alafu tunapiga hatua. Sikiliza kitabu cha Yohana 17:11. Angalia chap chap, msomaji.
17:11 Yohana inasema, Walakini mimi simo tena ulimwenguni.
Twende. Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni. Soma vizuri.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Alafu lakini hao wamo ulimwenguni, Hiyo andiko imeanza aje leo?
Wala mimi
Hiyo sasa.
Wala mimi.
Umesoma 11.
17:11 Yohana inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, naja kwako.
Soma. Wala mimi, bali hao, nami Yesu Nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu alikuwa anaenda kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Yesu alikuwa anaenda Vatican?
Asha.
Duniani kuna mtu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Mbinguni kuna mtu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu anasema naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu.
Duniani kuna mtu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo huyu amechukua jina la nani?
La Mungu.
Sikiliza. Psalms. Soma Psalms. Msomaji, naomba unisomee King James Version.
Naam. King James Version.
Kwa hivyo huyo kufuru ya pili amechukua jina la Mungu. Ndio naona anasamea mpaka dhambi. Huyu amejifananisha na Mungu, anaitwa the Vicar of Christ. The Vicar of Christ. Angalia huyu, the representative of Christ. Huyu ameingia kwa ofisi ya Kristo, anasema naweza nikasamea dhambi, lakini Kristo ndiye anafaa samee dhambi peke yake. Kitu ya kwanza amechukua jina la Mungu. Biblia inasema Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, lakini leo mwanadamu anatumia hiyo jina, anaitwa Holy Father, makufuru. Sikiliza, soma hiyo.
Haya, tunasoma katika Psalm 111 verse 9.
Soma.
He sent redemption unto his people.
Ametuma wokovu kwa watu wake.
He hath commanded his covenant forever.
Ameagiza agano lake liwe la milele.
Holy, holy and reverend is his name.
Ati nini? Holy is Jina la kwanza la Mungu.
Holy reverend his name.
And is Jina la kwanza la Mungu.
Holy, reverend, Holy, reverend, Holy.
Jina la pili. Jina la kwanza la Mungu. Jina la pili. Jina la kwanza la Mungu.
Jina la pili, Huyu akachukua Holy akaachia Reverend wengine.
Reverend.
Si kuna Reverend Musili, Reverend Kadeka, si ndio?
Wako.
Si wako. Hiyo ni majina ya Mungu. Haufai kuchukua jina la Mungu. Huyu amechukua Holy Father akaachia Reverend. Leo kuna Reverend Natasha, si ndio? Reverend nani mwingine wa huko unajua?
Kuna Reverend Muriuki.
Reverend Muriuki. Sikiliza, hiyo ni majina ya Mungu, hatufai kutumia hiyo majina. Kwa hivyo system ya kuasi ndio hii. Huyu ndio Antichrist. Kama mlikuwa mnangojea ati Antichrist akuje, alishakuja kitambo na amewajengea mpaka mashule. He, amewachimbia maji. Huyu akiingia mahali anajenga shule, anachimba maji. Sikiliza, kwa kijiji akiingia, sikiliza, shule zote za Saint Monica, Saint sijui Teresa, Saint nini ni za huyu. Angalia. Alafu nyinyi mnasema ni mzuri, mnapeleka watoto huko. Angalia. Waanzilishi wa imani kina Martin Luther, waanzilishi wa Protestanti walisema huyu ni Antichrist na hatufai kupeleka watoto wetu kwenye hizi shule za huyu. Sikiliza, walipingana na yeye. Martin Luther alikataa, mwanzilishi wa Protestant. Leo akiamka atashangaa na Waprotestanti wa leo walienda wapi? Walienda wapi? Sikiliza, angalia, watu wanasema ni mzuri, ametujengea shule, ametuchimbia maji. Kwani wewe ili ushike kuku utaikimbiza kwa kijiji mzima?
La hasha.
So unaitupia mahindi pole pole, si ndio?
Moja.
Nakuja mnaingia wote. Kwa hivyo leo watu wameingia na wana habari.
wote
Sikiliza, hakuna mtu anafaa samehe dhambi. Kazi ya kusamea dhambi Mungu amempatia mwanawe peke yake. Nisaidie, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Sikiliza, Mkatoliki yoyote ambaye ananisikiliza, usiwahi enda kwa father ati akuombee msamaha wa dhambi. Kama utaenda, jua hizo dhambi zako bado ziko fresh mbele za Mungu, utakuja ukumbushwe. Hili zisikuwe fresh, tunahitajika tupeleke miguuni pa Kristo. Damu ya Yesu pekee ndiyo inayoweza kuua makosa yako, dhambi yako. Damu ya Yesu ndiyo iko na uwezo ya kuua, si ya huyu. Wala huyu hawezi akakuombea. Hakuna ati anakuambia umesamehewa, maana wa Mungu, enda palilia maua. Sivyo ndio Wakatoliki wanaambiwa? Najua padha nilifanya makosa, lakini nimekuja niombee msamaha. Anakuambia umesamehewa, mwana wa Mungu, beba maji ya kanisa, kuna function sana. Sikiliza, watu wanabeba, wanafanya kazi kwa uaminifu, kazi ya kanisa. Padha ameniambia dhambi zangu zitasamehewa nikibeba maji dramu 2. Sikiliza, hizo dhambi bado ziko miguuni pa Mungu. Kwa nini? Soma andiko.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Soma.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya, ili kwamba msitende dhambi.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya Ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
kama kuna mtu ametenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
kuna mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki.
Hapana, padri.
Yesu Kristo mwenye haki.
Father.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ati ni nani?
Ni Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hivyo ofisi ya kuombea watu makosa yao, kuombea watu dhambi zao, kuombea wanadamu ni nani?
Ni ofisi ya mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Lakini hawa wamechukua hiyo ofisi. Huyu amekaa kwa hiyo ofisi. Angalie. Huyu anasema I am the representative of Christ on earth. Mimi ni mwakilishi wa Kristo
duniani.
Wanadamu wote wanafaa wapeleke dhambi kwake. Ndiye anafundisha Wakatoliki hivyo. Lakini zangu ziwezi enda hapa, maana nimesoma Biblia imeniambia nipeleke kwa nani?
Kwa
Kristo. Sikiliza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Tupige hatua. Angalia. Wewe ukiwa umepeleka dhambi zako hapa kwa hii kanisa, bado ziko fresh mbele za Mungu. Siku ya mwisho utapata zimejazana hivi, zimekungoja. Sikiliza, soma andiko.
Waraka ni wa kwanza kwa Timotheo 2:5.
Soma.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Malizia hiyo andiko.
Yesu.
Kwa hivyo Kristo ndiye anapatanisha mwanadamu na Mungu, lakini sio huyu.
na Mungu,
Soma andiko.
Sita inasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote,
Ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya Kwa hivyo tunafaa tuangalie nani?
wote. Yesu Kristo.
Lakini leo watu wanaangalia nani?
Padre
na Baba Mtakatifu, si ndio?
Kabisa.
Wewe hujaona kwa mtandao watu wakienda kule Vatican wanapiga magoti? Sikiliza, wanapiga magoti wakipanda na stairs, wanataka tu waguze vazi la Baba Mtakatifu, wanataka tu waguze awaombee. Sikiliza, uongo. Yesu peke yake ndiye anafaa asamee watu dhambi. Kuna mtu yoyote ako na swali? Mweke kiti moja hapo ya maswali. Sisi tunafundisha, kama kuna mtu ako na swali anauliza. Usingoje tumeondoka alafu anza kusema oh, walikuwa anasema, walikuwa anasema. Hapana, tunamalizana saa hii. Umesema hivi, umesema hivi, inafaa ikuwe hivi na hivi. Kuja kalia hapo. Sikiliza. Kwa hivyo hii system ni system ya uongo. Tunapongojea swali, nisaidie Catechism 143. Sikiliza. Makosa ingine ya ajabu ni kuonyesha sasa hivi yenye hii kanisa inafanya. Angalia. Angalia, alafu weke hii nini? Aya, soma. Angalia makosa. Baba Mtakatifu alipokuja Kenya alikaribishwa na padri wa kanisa, si ndio?
La hasha.
Anakaribishwanga na nani?
Na rais.
Rais. Huyu akiingia nchi yenu, wanajeshi wote wanapewa leave. Endeni nyumbani. Majeshi ya hawa majeshi kutoka, yani majeshi ya NATO ndio wakati huo yanakuwa kwenye mipaka NATO, majeshi kutoka majuu. Nyinyi majeshi wa nchi yenu wote wanapelekwa nyumbani. Rais siku hiyo anakuwa kama MCA, yeye ndiye anaenda kukaribisha huyo kiongozi huyu. Wakati hiyo Ruto ndiye alikuwa na dhambi, akaambiwa asimame mbali maili mingi huko, asikaribie Baba Mtakatifu. Walikuwa wanasema bado alikuwa na kesi kotini, si ndio? Hakumkaribia, amedanganya mataifa. Soma hiyo andiko.
Tunasoma wapi mwalimu wangu?
Ukurasa wake wa 143.
Katekisimu.
Inasema haje, angalia.
Aha.
Wanauliza swali, kuvuta sigara na kunywa pombe kama ni makosa. Angalia, sikiliza. Mafundisho ya uongo ambayo yako ndani ya hii kanisa, mafundisho ambayo yatapeleka watu pabaya na watu wengi wameingia hapo. Sikiliza, angalia, mrangile, hebu muangalie haraka, tumechelewa. Hiyo ukurasa ni 143 ama 144? Sikiliza. Yaani leo ukitaka kukamata mtu, mkamate na vitabu zao. Sisi tunasoma tu vitabu zao. Sikiliza, tunasoma kitabu yao tunalinganisha na Biblia. Na hivyo ndio wanafanya. Hivyo ndio wanafanya leo. Hivyo ndio wanafanya. Sikiliza kitu kingine. Soma hiyo.
Ni katika katekisimu ya maswali na majibu.
Soma.
Inatokana katika katekisimu ya kanisa Katoliki.
Twende.
144 ukurasa wake inasema, Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Hey. Je, Wanauliza kama ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Sigara.
Wanasema aje?
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Wanasema ni makosa.
Si makosa.
Kwa hivyo wanasema si kukunywa nini na kuvuta nini lakini wanakuambia kunywa kidogo, usifanye nini?
Si makosa pombe sigara, Lakini ni makosa sana kutumia vitu hivyo kupita kiasi.
ukivitumia Ukivitumia kwa wingi ndio Angalia, kwa hivyo wanaruhusu watu wakuu lakini wasikunywe mingi, si ndio?
makosa. wakunywe, Wanasemaga mwalimu, kunda kanini kanini timeya.
Eh, hivyo. Kwani tunawaekelea ama ni hivyo ndio wanaamini?
Ndivyo wanasema hivyo.
Mimi nimekuwa na padri rafiki yangu, angalia, kabla aingie kwa misa alikuwa anapiga pafu kwanza. Misa kabla yaanza anapiga mara mbili, anazima, anaingia kwa ibada. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu.
Amin.
Amin. Misa ya kwanza, sikiliza, mkikaakaa akishika kiu anarudia tena, angalia, lakini anapiga tu mbili, apitishi, maana ameambiwa akunywa kidogo Sikiliza, tuulize Biblia kama inakubaliana na hiyo.
kidogo kidogo.
Wakorintho wa kwanza nafikiri ni 6:9 ama 6:9.
Wakorintho wa kwanza 6 9.
Hakunanga dhambi dogo, hakunanga dhambi dogo na dhambi kubwa, hakunanga hiyo. Sasa hao wanadanganya watu leo, kuna dhambi dogo na kuna dhambi kubwa, hivyo ndio wanadanganya watu. Sikiliza, Biblia inakufundisha sasa hivi.
Soma hiyo andiko.
Wakorintho ni wa kwanza 6:9 inasema, hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Na iseme, hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi uzima wa Mungu.
Msidanganyike, washerati ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi ufalme wa Mungu.
Nini? Washarati hawataingia Twende. Ehe. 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 Twende. Ati walevi hawataingia wapi? Na huyu anafundisha watu wafanye nini?
Wakunywe kidogo kidogo, kileo kidogo.
Wakunywe kile au wataona ufalme?
Hapana, hamna.
Wataona? Nisaidie Yakobo 2 mstari wake ni wa 10. Ati unajua ukivunja tu sheria kamoja wewe sasa uko sawa, ukifanya kadhambi kadogo uko sawa. Hivyo ndio wanafundisha watu. Acha tuone Mungu vile anasema. Soma hiyo.
Yakobo 2:10 inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Ehe. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika
neno moja, amekosa juu ya yote.
katika Kwa hivyo hawa walipokubali kukunywa kidogo wamekosa juu ya Kwa hivyo wanaitwa
sheria yote. wakosaji
mbele za Mungu hawa. Angalia, sikiliza, hii mwili wetu ni wa dhambi, atukunywe kidogo alafu usikose kujificha ukunywe mingi. Nani alikwambia? Nani alikwambia atuvute kidogo alafu endelee kubaki mtakatifu? Nani alikwambia msomaji?
Uongo.
Ukivuta suta bado utakuwa na kiu Tutatafuta nafasi ujifiche upige paketi mbili.
kabisa. Naam.
Angalia. Hata leo sikiliza, mwili wetu ni wa dhambi. Leo wanaume wanaozini, anadanganya, anamwambia ni leo tu, ni leo tu. Sikiliza, akishaingia akishalamba asali, kesho anarudi.
Anarudi.
Kwa hivyo mtu asikwambie ati dhambi ni mzuri, hapana. Dhambi kama ni kukataa, kataana nayo kabisa Usiseme hapana, wacha nifanye fanye hivi kidogo, wewe utazama kwenye shimo.
kabisa.
Angalia. Kwa hivyo system ya kuasi ni hii system ya mpiga Kristo hii. Wafalme wote wanamheshimu huyu. Kuna mtu anaitwa Black Pope na White Pope. Sasa nyinyi mnajuanga huyu tu, lakini kuna mwingine anaitwa the Black Pope. Sasa huyu amejificha katika ulimwengu wa kidini. Kuna Black Pope ambaye hamuwezi mkamjua. Black Pope yeye anapeleka ajenda zake kwa biashara, kwa ma sports, kwa mambo kubwa kubwa. Wao ndio wako hizi mabanki kubwa hizi. Kama gani banki kubwa?
International Monetary Fund.
International Monetary Fund, IMF ni sawa.
Yani IMF.
Bank kubwa kubwa. Black Pope anaongoza watu katika ulimwengu wa giza. Yaani White Pope anakujia huku, Black Pope anakujia huku. Wanakuja wanakamata ulimwengu na wamenasa. Sikiliza, wakati Uhuru akitoka uongozini kulionekana na pesa ziko kwa magunia zinarudishwa kwa wenyewe, zilikuwa zinaenda wapi? Huyu anakupatia kazi, angalia, ukimaliza unarudisha change, haufai kubaki na change. Sikiliza, kwani hii barabara nani anawajengea?
Ni yeye.
Ni nani anawajengea?
Ni yeye.
Si ni World Bank inajengaga hizi si ndio?
kabisa, Naam.
Nawajengea. Wao ndio matajiri wa dunia, matajiri wa dunia. Kanisa tajiri duniani namba 1 ni kanisa la Katoliki. Kama hauna bahari, kama hauna habari, sikiliza. Kanisa hili, angalia hili. Lakini kanisa la uongo, wafalme wengi wako pale. Angalia, hawa wamefundisha watu mafundisho ya uongo. Hawa angalia, amevaa nini hii?
Msalaba.
Si amevaa msalaba?
Naam.
Nisaidie Wakorintho wa kwanza tuzungumzie, alafu tuondoke tukuje kesho. Sikiliza 1:18.
Wakorintho ni wa kwanza 1:18.
Mtu yoyote ambaye anaenzi misalaba, anavaa msalaba kama hii, huyo sio Mkristo wa kweli. Hakunanga ibada ya Mungu ya misalaba, hakuna. Yesu alivaa misalaba?
La.
Mitume?
Hamna.
Sasa hao wanavaa walitoa wapi?
Babeli.
Hii ni mafundisho ya kipagani. Sikiliza, soma andiko
1:18 Wakorintho ni wa kwanza inasema, kwa sababu neno la msalaba,
na iseme, kwa sababu neno la msalaba
kwao wanaopotea, ni upuzi, Bali kwetu sisi tunaookolewa Ni nguvu ya Mungu.
kwa hao wanaopotea ni upuzi. Ehe. ni nini? Imesema Mbao msalaba ndio nguvu ya Mungu, ama imesema neno la msalaba?
Neno la msalaba.
Hebu rudia hiyo andiko, labda wajasikia.
Wakorintho ni wa kwanza 1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba
Soma. Kwa sababu neno la msalaba,
kwao wanaopotea
neno la msalaba kwa hao wanaopotea.
ni upuzi.
Tunafaa tuulize neno ni nani, si ndio?
Kweli.
Neno ni Nisaidie kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 14.
Ni nani?
Sikiliza. Kuna neno aliyehangikwa msalabani. Neno. Huyo neno ndio nguvu kwetu. Huyo neno aliyehangikwa msalabani. Sikiliza. Soma hiyo.
1:14 Yohana Injili inasema, naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika Si huyo ni Kristo alipofanyika mwili Akazaliwa na Mariam.
mwili. Kabisa. Kabisa.
Si alifanyika mwili?
Naam.
Mwishowe akamalizia kuuawa juu ya msalaba.
Msalaba.
Kwa hivyo neno ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo neno ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo neno aliangikwa wapi?
Msalabani.
Kwa hivyo tunafaa tuangalie nini?
Neno.
Tuangalie nini?
Neno.
Lakini leo kanisa hili liacha kuangalia neno, likaangalia msalaba.
Msalaba.
Likaangalia msalaba ambao bado wanabebana nayo. Badala washuke na Kristo, wao walishuka na msalaba.
Msalaba.
Nyinyi hamjaona siku ya Pasaka mtu vile wanatembea na misalaba kwa barabara siku ya Pasaka, misalaba mizito mizito, mpaka wengine wanasema ati wanasulubishwa. Mjaona?
Naam.
Ni andiko gani ilisema mubebe misalaba? Ni andiko gani?
Hamna.
Maandiko yanasema neno ndio wokovu Kwa hivyo tunafaa tuangalie nani?
kwetu. Neno.
Tuangalie sio msalaba, Maana msalaba hiyo, msalaba haiokoi.
Kristo, si msalaba.
Hiyo msalaba mbao haiokoi. Neno aliyehangikwa msalabani ndiye anayeokoa.
Okoa.
Elewa hivyo. Nikawa na rafiki yangu mmoja, tumecheza mpira tukiwa shule, alikuwa wa hii kanisa. Tumecheza ikafika saa 1 kama hii, tumerudi kwa nyumba, akaniambia ai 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 ai, nimetupa Yesu wangu, nimetupa Yesu wangu. Ati nini?
Yesu.
Mimi nikashangaa, ala, ulikuwa umebebea Yesu wapi? Tulipoanza mpira nilitoa nikamweka kwa mfuko. Ah, anatoshea kwa mfuko tena. Yesu. Yesu atoshee kwa mfuko. Nikasema, ha, huyu jamaa amerukwa kichwa ama nini? Nikasema haizuru, wacha twende tuone huyo Yesu Tukaenda tukatafuta, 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 tukapata Yesu ameanguka kwa manyasi, amekauka.
wake.
Tukashangaa, huyu ndio Yesu. Akamchukua, amechukua nani?
Yesu wake.
Akakuja akamweka kwa meza, akaingia kwa bafu. Mimi naangalia yeye ameingia, anaenda kuoga, ameacha Yesu mchafu. Ako wapi?
Kwa meza.
Ako kwa meza. Nikaangalia huyu jamaa anamaanisha, mbona aoshi huyu Yesu wake? Sikiliza. Kidogo kidogo akaingia kwa blanketi, akajifunika, akawacha Yesu anapigwa na baridi.
Akajifunika, Na baridi.
Akamwambia wacha ujinga bwana. Hii ni sanamu, achana kubebana sanamu. Sikiliza. Leo kanisa hii imeteka maeneo mingi, hata huko Meru kuna sehemu nilienda hapa chini. Angalia, kuna sanamu ambayo sijui ni MP alijenga, sanamu ya Maria. Angalia, iko pale, nimeiona hiyo sanamu. Watu wamepeleka pale marosari, wamejaza hiyo nyumba round. Ati Maria mama wa Mungu tuombee. Maria anawaombea akiwa kaburini.
Mama wa Mungu eti.
Alafu anasema ni mama wa Mungu.
Hatari sana.
Muona makufuru, makufuru. Maria ni mwanadamu kama wewe na alikufa. Hawezi akakuombea. Sikiliza. Lakini hii kanisa limeenzi maiti. Anafundisha watu ya kwamba hata ukifa Bado naweza wakatokea Si leo ndio Wakatoliki wanasema hivyo.
haujakufa. watu. Naam.
Nilitokewa na Mama Maria akaniambia wewe utakuwa MP, wewe utafanya. Si leo ndio watu wanadanganyika.
Naam.
Huyo ni shetani alikutokea, si Maria. Sikiliza. Shetani ako na uwezo wa kuvaa sura ya chochote duniani. Kwa hivyo leo anavaa sura na walijua Mama Maria anafanana hivi. Kwani wakati Maria akiwa duniani kulikuwa na picha?
Hamna.
Walijuaje sura ya Maria?
Hawalijua.
Walijuaje? Na walijuaje kama ni Maria na watokelezee ama ni ghost? Sikiliza. Hiyo ni ibada ya uongo ya hapa. Angalia, ndio hii masanamu. Sikiliza. Angalia, nikaenda sehemu nyingine huko Lodwar, bado nikaona wameenzi masanamu. Sikiliza. Masanamu, masanamu wamejenga. Angalia masanamu ya Yusufu. Sasa ukienda Vatican ndio utashangaa. Hiyo nyumba ya ibada hiyo imezungukwa na masanamu juu na chini. Sikiliza.
Ibada ya masanamu haikubaliki na Biblia. Walawi 10 na Walawi, anza kwanza na Zaburi 100 nafikiri ni 15, mstari wake ni wa 3. Angalia mahali popote utakapoona ibada ya sanamu, ibada ya msalaba, jua ya kwamba hakuna Mungu hapo. Sikiliza, kwa mfano msomaji, msalaba uko wapi mara ya kwanza katika ulimwengu?
Na mwalimu wangu,
Umewahi ona wapi msalaba? Umewahi ona wapi wewe?
Hospitalini.
Msalaba inawekwanga wapi?
Hospitalini.
Kwa hospitali mara ya Walioko ndani wako hai,
kwanza. ni wagonjwa, wengine wamekufa.
Kwa hivyo msalaba ni ishara ya hali ya
ugonjwa.
Wapi pengine umewahi ona msalaba?
Kwa ambulance.
Yule ambaye ako ndani ni Hali mahututi.
hali mahututi.
Uliona msalaba ingine wapi tena?
Kaburini.
Wakati mtu amekufa wanaweka nini?
Msalaba.
Kwa hivyo msalaba ni alama ya hali mahututi, ni alama ya mtu Aliyekufa.
aliyekufa.
Alafu leo kwa makanisa unapata wameweka nini?
Msalaba.
Inamaanisha wenye wako hapo ndani wamefanya nini?
Ni hali mahututi.
Wamekufa.
Wamekufa kiroho.
Sikiliza. Msalaba haifai kuweka kwa kanisa. Angalia. Kristo hakuna mahali alisema msalaba yangu chukueni mweke kwa kanisa. Hapana. Na nitakwambia msalaba, kuna jamaa anaitwa Constantine. Constantine yeye aliota msalaba. Angalia, na alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa ni mpagani. Aliota msalaba, akaona alama ya msalaba. Kesho alipoenda vita akashinda, akakumbuka aliota msalaba. Akasema msalaba iliwahi fanyika wapi? Akakumbuka Yesu alisulubiwa juu ya msalaba. Akasema mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo. Lakini akasema mniruhusu niingie na miungu wangu. Watu wakaanza kuchonga masanamu. Sanamu ndogo ndogo zikaingizwa kanisani. Angalia, maana masanamu zinachongwa na watu wa mataifa. Waachie watu wa mataifa. Kwa mfano ukienda Nairobi utaona sanamu ya Kimathi, si ndio?
Kweli.
Hiyo ni watu wa mataifa, haina Si ndio?
shida. Naam.
Lakini kwa nyumba ya ibada haifai ipatikane. Sasa Constantine aliposema ameokoka, akasema sasa mimi nimezoea ibada ya masanamu, simniruhusu niingie na tusanamu tudogo tudogo. Wakaanza kuvaa tumisalaba kwa shingo kwa nyumba ya ibada na tusanamu tudogo tudogo tukaingia wapi?
tudogo, Kanisani,
kwa nyumba ya ibada. Alafu akaamuru, kwa sababu yeye ni askari komanda, hakubatizwa kama Kristo, hapana. Yeye alimachisha wanajeshi wake kwa maji, wakamachi. Walipotokea ng'ambo ile akasema amebatizwa. Na huyo bado ndiye alibadilisha siku ya ibada, akaitoa Saturday akapeleka Jumamosi, akasema hii ndio siku yenu ya ibada, mwachane na Saturday. Yeye anaitwa Constantine, mwaka wa 321. Someni historia, angalia ibada ya masanamu si ya kweli. Rudisha hiyo masanamu, soma andiko.
Inasema hivi katika Zaburi 115:4.
Inasema nini?
Sanamu zao,
Alafu nitafutie sanamu za SDA sai. Soma hiyo.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, Zina vinywa lakini hazisemi.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Utafute sanamu za SDA ziko tayarishi. Sanamu zao ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Wanadamu.
Kwani Mungu aliumba hii? Ni Mungu alitengeneza hii?
La. La hasha.
Si ni Mkamba huko kutoka Machakos? Wao ndio wamebobea kutengeneza masanamu. Mkamba anatengeneza vizuri. Sikiliza, kazi ya mkono ya mwanadamu. Soma.
Inazidi kusema zina vinywa lakini hazisemi, lakini hazisemi.
Ziko na vinywa Soma.
Zina macho lakini hazioni, Zina masikio lakini hazisikii.
Teremka. Hizi naweza zikasikia?
La.
Soma.
Zina pua lakini hazisikii harufu lolote.
Hazisikii jambo Lakini unapata mtu anainamia akiingia kwa kanisa, anainamia sanamu ya Maria, Maria mama wa Mungu, anainamia akiingia kwa ibada, ibada ya masanamu. Zina masikio lakini hazisikii kama hata unamuombea. Soma hiyo.
Mikono lakini hazishiki,
Zina mikono lakini hazishiki, ziko na miguu lakini miguu haitembei,
miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wala hazitoi sauti kwa koo zao.
Wazifanyao watafanana nazo, Nazo.
Wanaofanya hizi sanamu watafanana na nani? Kwa hivyo yule ambaye ametengeneza masanamu pamoja nao wanaohezi wanafanana na nini?
Na hizo sanamu.
Maisha ya kiroho, Mungu anakuona umesimama hivi.
Masanamu. Angalia, weka hiyo masanamu ya SDA. Hauna hiyo video? Hiyo video ndio ulikuwa unataka kuona. Weka hiyo video, sikiliza. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Sasa SDA nao kwa makao makuu wako na headquarter yao katika nchi ya ng'ambo inaitwa the General Conference. Sikiliza, ndani ya makao yao wako na president anaitwa Ted Wilson. Sikiliza,
Kwa sasa amebadilishwa, wameweka Eaton Kohler.
Saa ine mwingine ameingia juzi. Angalia,
Eaton Kohler.
Tayarisha hiyo sauti vizuri, tuoneshe watu. Hii ndio sanamu wamechora hapa, William Miller na Ellen White, sanamu zake ziko hapa. Angalia vituko leo, watu wameingiza ibada ya masanamu. SDA ya kwanza ama ya kale walikuwa ni wa SDA ambao wanajulikana kama watu wa maandiko. Wachana SDA wa leo au wenye mnajua hawa leo ni hawa wameondokea ukweli, wameondokea ukweli. Natayarisha hiyo mapathfinder, Mrangire tutakuja muonyeshe. Sikiliza, angalia, lazima watu waone. Leo kanisa la SDA limeondokea ukweli. Sikiliza, nisaidie Zaburi, nafikiri ni 11 ama ni Wakorintho wa kwanza 3:11. Wakorintho wa kwanza 3:11. Angalia, hatufai tuondoke katika misingi ya kweli, lakini leo SDA ambayo ilifaa ishikilie misingi ya kweli na kufundisha ulimwengu wameondokea misingi yao. Leo wameungana na mwanamke kahaba. Sikiliza, wamekubali mafundisho ya sanamu. Kanisa Katoliki iko na masanamu na wao wako na masanamu. Kwa hiyo wamekubali kuchukua mafundisho ya kanisa Katoliki, maana huyo Katoliki ndiye anagawa vipawa na ibada na mafundisho, anagawia makanisa zote. Yeye ndio mwanzilishi wa siku ya Jumapili, Baba Mtakatifu. Angalia, wote ambao wanaenda siku hiyo ya Jumapili wameheshimu siku ya Baba Mtakatifu, maana sio siku ya Mungu. Hiyo ni ukweli. Usome andiko,
Wakorintho ni wa kwanza 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka, kuweka,
soma. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye, msingi mwingine hakuna mtu awezaye.
kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
Ehe. Kwa hivyo msingi ni ule uliokwisha, hatufai kujenga msingi mwingine.
kuwekwa mwingine.
Sasa Mungu alijenga msingi wa kweli, akasemaje? Nisaidie kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 3, tuone msingi aliyoujenga alisemaje. Sikiliza,
Kutoka 20:3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi,
sikiliza, anasema haje? Ehe, usiwe na miungu mingine ila, soma.
ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Kwa hivyo msingi wa pili ambao Mungu alisema, hiyo ni amri ya pili. Alisema usijifanyie sanamu, lakini leo watu wamechonga nini?
ya kuchonga masanamu,
Lakini msingi wa kweli wa Mungu alisema usichongee nini?
sanamu, sanamu, sanamu,
Usichonge nini? Usichonge nini? Lakini leo kwenye nyumba za ibada watu wamechonga nini?
masanamu.
Sasa wako kwenye kweli ama waliingia kwa kazi nyingine?
Waliingia kwa kazi ingine
Waliingia kwa kanisa lingine hiyo. Hao si kanisa la Mungu, waliingia kwa kanisa la uongo, si ndio?
la uongo kabisa,
Angalia, tunafaa tuwe ndani ya Kristo, na tukiwa ndani ya Kristo tunafaa tushikilie ukweli. Ukweli ndio itatufanya sisi tuwe Wakristo wa kweli.
Wa kweli
Angalia, ndio hii.
Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses five separate entities.
Hebu rudisha, alafu andae Pathfinder. Ndio hiyo jengo headquarter.
Please join us as we take an inside look around the building.
Rudisha nyuma watu waone.
We start our tour in the visitors.
Waliweka hii video wakitaka waonyeshe ndani ya hekalu vile kunakaa, wakajisahau.
Welcome to the headquarters of the Seventh-day
Wakaonyesha sanamu, walisahau. Tulipoona masanamu tulistuka, tukajua kumbe hatuko mahali salama.
Kweli.
Tukatoka. Sisi tunaitwa Waadventista wana matengenezo, Seventh Day Adventist Reformer. Hatuko hapa. Wekelea.
Adventist World Church. Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses five separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We start our tour in the Visitors Centre. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures representing different regions of the world.
Ndio hiyo ndani, wekelea pause. Umeiona? Kabisa. Iko ndani ndani kabisa. Kama kuna mtu atapinga, Atafute pesa tumpeleke huko, twende tufanye visitation, tuone kama haziko ndani. Kama utapinga, sikiliza. Na hii video iko kwa mtandao, angalia tu, enda kwa mtandao andike vile makao makuu ya General Conference yanakaa ndani, utatolewa hii video hii, itakuonyesha masanamu ndani. Walawi 19 mstari wake ni wa 4. Angalia, hawa wameondokea ukweli. Tayarisha mapathfinder wewe, sikiliza. Sikiliza 19:4, soma andiko.
19:4 Walawi inasema, msigeuke kuandama sanamu.
Soma. Mungu anaendelea kusema, anasema msigeuke na kuandama nini?
Sanamu.
Lakini leo SDA wamegeuka na kuandama nini?
Sanamu.
Wakatoliki wameandama nini?
Masanamu.
SDA nao wameandama nini?
Masanamu.
Malizia.
Inazidi kusema, msigeuke kuandama sanamu,
Ehe. Msigeuke na kuandama sanamu,
wala msijifanyizie miungu ya kusubu,
wala msijifanyizie miungu masanamu ya kusubu ya ibada. Soma.
Mimi ndimi Bwana.
Mungu amesema msifanye hivyo. Leo watu hawasikii sauti ya Mungu, wao
wamechonga.
Ndio hao. Sikiliza, hii inajulikana kama kikosi cha Pathfinder. Pathfinder. Leo SDA ni SDA kwa jina, sio SDA wa imani. Maana SDA wa imani wanafanya kile ambacho kimetoka ndani ya kile ambacho kimeandikwa kutoka kwa maandiko, Lakini hawa angalia mpaka vile wanavaa.
imani, Kwa maandiko.
Mungu amefundisha watu wavae hivi?
La hasha.
Sikiliza, wekelea hiyo video yao. Sikiliza, angalia. Hii kinajulikana kama kikosi cha Pathfinder. Angalia vituko. Hii ndiyo imeharibu vijana wengi wa Kiadventista. Hii. Angalia. Mwadventista wa awali. Sikiliza, leo wanakatika. Na hapa ni mbele ya kanisa, madhabahu.
Inakaa disco.
Tafuta ingine. Wali graduate wakapewa certificate, wakaanza kukatika mbele ya kanisa. Wamepewa certificate ya kugraduate.
Unashindwa ni
Maana hii ni masomo. Angalia vituko.
Check, check, 1, 2, 3, 4, left, right, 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 hold, check, squad, break, formation.
Vituko, sikiliza, weka. Geuza kamera. Kamera ndio geuza. Angalia, nisaidie Yeremia 4:21.
Inasema
hii ni bendera ya Pathfinder Club. Angalia. Na hapo ndio SDA ilianza kupoteza network ilipoingiza hii. Kuna kikosi kinaitwa Master Guide na Pathfinder. Hizo vikosi wanafundisha, hawa ni vijana. Kuna kindergarten, si ndio?
Kweli.
Wanaanza kufundishwa Angalia, sikiliza.
Maadventurer.
Hapa hii ndio uasi wa kwanza. Hawa ni wanajeshi, hawa ndio Master Guide hawa. Sikiliza. Wekelea.
Weka pause. Soma hiyo andiko kwanza nikuonyeshe kitu. Kama Mungu anakubaliana na hii.
4 4:21 Yeremia inasema,
Tafuta ingine. Soma.
niione bendera hata lini?
Na tumeona kuna bendera ya Pathfinder Club, si ndio?
Kabisa.
Ikifika hiyo siku yao, unaona mtoto anakuja na bendera kutoka nyuma. Anakuja anaisimika mbele ya madhabahu. Sikiliza. Mmoja amebeba bendera ya taifa, mwingine amebeba bendera ya Pathfinder Club.
Club.
Wanakuja wanasimika mbele siku ya Sabato, mbele ya madhabahu. Angalia. Mungu anasema nione bendera hata lini?
Na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Na kusikia sauti ya nini?
Ya tarumbeta.
Na kusikia sauti ya nini?
Ya tarumbeta.
Siweke hiyo tarumbeta yao. Weka tarumbeta yenye kuna tarumbeta ndio nataka tusikie. Sikiliza. Kama hii ya kwanza yenye tumesikia. Mungu hapendi hizi. Hii inaitwa kama hii inajulikana kama sauti ya tarumbeta. Angalia. Hii. Hii. Weka pause. Sauti ya tarumbeta. Mungu anasema nione bendera hata Kwa hivyo kwa nyumba ya ibada hakufai kuonekana nini?
lini? Mabendera.
Hakufai kuonekana nini?
Mabendera.
Lakini ukienda kwa Ezekiel leo, kanisa yake iko na nini?
Na mabendera.
Ukienda kwa Ng'am, kanisa yake iko na nini?
Na mabendera.
SDA nao kuna nini?
Mabendera
ya Pathfinder Club na bendera ya hii si ndio?
ya taifa,
So tafuta hiyo wakiinua bendera mbele ya kanisa. Mungu anasema nione hata
Nione bendera hata lini?
Soma.
Na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Na kusikia hii sauti ya tarumbeta hata lini?
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Kwa hivyo ukienda kanisa upate bendera ndani, hao watu ni nani?
Ni wapumbavu.
Ukiona ndani ya hiyo kanisa kuna tarumbeta, Mungu anasema ni akina nani?
Ni wapumbavu.
Ndio unaona tulitoka hapa. Hiyo ni Biblia. Sikiliza.
Pia Ayubu mwalimu wangu.
Angalia. Fungua hiyo Ayubu. Watu leo hawa ndio wanajeshi wa KSDA hawa. Wanatrainiwa techniques za kijeshi hawa. Na wanatrainiwa kulinda viongozi wao. Wanawaambia pastor hata akikosea, mlinde, mtetee. Hawa ndio wanafundishwa. Master Guide same same, wanafundishwa walinde viongozi, leadership, walinde viongozi wa kanisa lao hata wakikosea. Sikiliza, wanamtetea. Angalia. Leo hili kanisa la SDA wanavaa paka maskati. Angalia. Angalia skati. Siweke Ted Wilson akiwa alikuwa ni Botswana ama alikuwa ni wapi? Ghana. Sikiliza.
Zambia.
Soma hiyo.
Kidogo nifike pale mwalimu wangu.
Nisaidie kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwanza. Hiyo tuangalie baadaye. Sikiliza.
La Torati
22 mstari wake ni wa 5. Angalia. Angalia. Wanaenda kutoa sermon wakiwa wamevaa skati. Angalia. Mungu alisemaje kuhusiana na hii? Soma andiko
22:5 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo na
mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanaume asivae mavazi Na hawa tumeona wamevaa mavazi ya nani?
ya mwanamke. Ya wanawake.
Mungu amepiga marufuku.
Marufuku.
Malizia hiyo andiko.
Kwa maana
ndio Ted Wilson. Soma.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
Kwa maana mwenye atavaa mavazi ambayo si ya maumbile yake,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ipanga mbele za nani?
Za Mungu.
Ipanga mbele za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Ni machukizo mbele za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Mbele za Mungu ni nini?
Impanga.
Mbele za Mungu ni nini?
Impanga.
Leo ipanga iko kwa SDA. Machukizo. Ndio huyu. Sikiliza. Angalia. Machukizo. Kwa hivyo weka sasa mnyama wa Ufunuo 13. Sikiliza. Kwa hivyo SDA walifaa waelekeze nyuso zao wapeleke watu Canaan, lakini wamerudi Misri, wamerudisha mawazo yao Misri. Sikiliza. Angalia, kama kuna mtu ako na swali unampatia kiti. Mtu yote mwenye swali akae hapo. Sikiliza. Angalia. Kuna mtu ako na swali hapo? Nisaidie kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Angalia.
Ngapi mwalimu wangu?
Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Huyu ako na swali ama?
Ni maandiko, anaomba maandiko.
Oh, sawa. Anaweza pewa na Bosco. Sikiliza.
17 ngapi mwalimu wangu?
Mstari wake ni wa kwanza. Angalia.
17:1 Ufunuo wa Yesu Kristo inasema.
Huyu amenasa madhehebu yote ulimwenguni. Amenasa wafalme, amenasa raia. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi.
Hey.
Akaja mmoja wa wale malaika saba,
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huko,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nitakuonyesha hukumu. Weka wewe mwanamke, Ufunuo 17. Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
aketie juu ya maji mengi,
ameketi juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
wafalme wamezini naye,
nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake,
nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa sharati wamelewa kwa mvinyo wa sharati Kwa hivyo huyu amelewesha watu, huyu SDA tumeona wamele, na huyu ndiye anapeleka watu jehanamu in the name of church.
wake, wake. Wamelevwa, wamelevwa.
Si amefungua kanisa lakini kanisa yake haiamini nini?
Kweli, Neno la Mwenyezi Mungu.
Haiamini ukweli. Kwa hivyo hakuna mahali hiyo kanisa litapeleka watu. Wakatoliki wote ambao wanaenzi masanamu pamoja na wa SDA wote jikoni, maana wako kwa ibada ya nini?
Ya masanamu.
Wameondokea si ndio?
Ukweli, Kweli.
Wanafunzi wanafaa wakae kwa neno. Angalia Yohana 8 mstari wake wa 31. Sikiliza, weka huyo mwanamke Ufunuo 17, tumalizie hapo. Angalia. Kwa hivyo leo watu lazima waishi kulingana na neno la Mungu wakitaka kwenda mbinguni. Lakini kama hutaki kwenda mbinguni, wewe ishi kulingana na mawazo yako. Wewe endelea kuamini uongo. Sisi hatuna shida na wewe, lakini tunaongea ukweli ambao unafaa uokoe watu. Ibada ya kweli haiendani na masanamu. Wanaume ambao ni Wakristo waaminifu hawavai maskati. Wanawake ambao ni Wakristo waaminifu hawavai malongi. Utaratibu wa Mungu ni hivyo. Soma andiko
8:31 Yohana Mtakatifu inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
na iseme, siweke huyo. Basi Yesu akaambia Wayahudi walio akawaambia nini?
mwamini, Ninyi mkikaa katika neno langu,
Nyinyi mkikaa katika
neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo wanafunzi wa kweli wanakaa katika
neno la mwana wa Mungu.
Wanafunzi wa kweli wanakaa katika neno
la mwana wa Mungu, Kabisa.
si ndio? Ni wangapi wanasema wanataka wajue hiyo ukweli? Ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni nani anasema anataka ajue ukweli kutoka moyoni na ako tayari kujifundisha? Naomba niombe na mtu kama huyo. Piga hatua tuombe. Piga hatua tuombe. Usiogope. Angalia, system ya Antichrist ndio hii hapa. Imenasa wengi. Tumejifundisha kwa pamoja. Angalia, tukuje hapa hapa karibu hapa, tupige magoti tuombe hapa. Sikiliza. Mungu atusaidie. Tuendelee kujifundisha mengi. Angalia. Kwa hivyo system hii imenasa makanisa mengi. Simama tu, bado hatujaanza kuomba. Angalia. Naongea na wewe ambaye unajiita Mkristo, unataka ufalme wa Mungu, piga hatua, usiogope. Usiangalie mtu,
Wakati ni sasa.
Usiangalie mtu ati wacha mimi nikae kae hapo, wacha niendelee. Wewe utachomwa. Mungu anasema aje kuhusiana na hii system? Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza. Mungu anaita watu watoke kwenye hii system, watoe mdomo hapa, wasizini na huyu mwanamke, wasikubaliane na mafundisho yake ya sanamu, wasikubaliane na siku yake ya ibada ya uongo. Mungu anawaita watu watoke hapo kwenye kitabu cha Ufunuo 18. Sikiliza, piga hatua, ni wewe nangojea tuombe.
18:1 Ufunuo wa Yesu Kristo inasema, Baada ya hayo
Sikiliza. Ni huko ama nini? Ni kama waya imekatika huko.
Na kama ni Enda uangalie.
Mmoja angeangalia huko. Angalia huko.
Namalizia tu. Tunaweza omba tu tumalizie. Wanaweka atoke.
Watu wa Mungu karibieni tuombe. Unajua shetani ni mjanja. Karibieni tumalize tuombe tuondoke. Angalia, karibieni tuombe tuondoke. Ni vizuri tulikuwa tumemaliza mafundisho.
Haya. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba tunahitajika tukae katika ukweli, na mtu yeyote ambaye hatakaa katika ukweli hakika yake atapotea. Kwa hivyo mwenye nia hiyo ambaye anataka kujifundisha ukweli, naomba tukaribie tuombe pamoja, alafu tutafute mahali ambapo tunaweza kaa tujifundishe ukweli. Angalia, maana tayari tumeona ndani ya madhehebu mengi ya kipindi hiki cha mwisho watu wameingiza uongo, ibada ya sanamu, wamekataa siku ya Mungu ya ibada, wanavaa kama vile wanataka, wamekataa mpango wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri wewe usiendelee kukaa mahali ambapo pameasi. Wale ambao hawakukubali kutoka Sodoma na Gomora, ambao walifanya mioyo yao na vichwa zao kuwa ngumu, hawakusikiliza Lutu, waliweza kuangamizwa, maana hawakukubaliana na Lutu.
Sasa disconnect tu vitu zingine juu hakuna stima. Hata ukidisconnect hivi hata hakuna kitu iko. Hata sijui unachukua nini juu wifi imezima.
Wale ambao hawakuingia kwenye safina ambayo Nuhu alikuwa ametengeneza kwa muda wa miaka 120, wote waliangamia na bahari.
Ah, sasa transmission kata tu tumalize. End. End hiyo.
Kwa hivyo na sisi leo lazima tuangalie safina yetu iko wapi, tuweze kuingia tuwe salama. Maana sikiliza, japokuwa tunaishi katika dunia hii, jua ya kwamba kuna hukumu inakuja mbele, lakini hukumu hii itakapokuwa nahukumiwa, Mungu atakuhukumu. Utakuwa unahukumiwa kivipi? Utahukumiwa ulikuwa kwa ibada ya uongo ama utahukumiwa ulikuwa kwa ibada ya haki? Kwa hivyo wakati ni sasa, vile mmesikiliza hii ukweli, ni wakati wako kuamua uendelee kujifundisha. Kuna vitu mingi tunahitajika tujifundishe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hatuna shida na mtu yoyote wala mchungaji yoyote wa Jumapili au wa Sabato au hata Muislamu. Tuko na shida na mafundisho ya uongo ambayo yako ndani, na usitoke hapo ukikasirikia mtu yoyote.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.